Bajaji haziruhusiwi na zinakataliwa. Mtu anayehusika ni nani? Njoo tupe majibu.
Arusha oye!
Chaka.
Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Mwenezi.
Wewe tupe majibu ya swali letu. Hawa ndio wanataka majibu, usinisubiri mimi shehe.
Okay. Mheshimiwa Mwenezi, si kweli kwamba bajaji haziruhusiwi. Utaratibu uko namna hii. Kutokana
Tumsikilize.
na msongamano mkubwa wa vyombo vya moto jiji la Arusha, serikali ya mkoa na wilaya tukiongozwa na Mheshimiwa John Mongella iliunda kamati shirikishi ambayo itatatua matatizo hayo. Na kamati hiyo ikiongozwa kwanza na viongozi wa bodaboda, viongozi wa bajaji, viongozi wa daladala, wamiliki na taasisi zote za serikali ambazo zinahusika. Kamati hiyo imefanya kazi ya kufanya survey ya jiji la Arusha na viunga vyake, na mwishoni ikaja kubaini vituo ambavyo vinaruhusiwa kuwa na bajaji 78, na katika kila kituo tumevipangia idadi ya bajaji zinazotakiwa. Kwa jumla kabisa ambapo bajaji halali ambazo zinatakiwa kuwa kwenye jiji la Arusha ni 970. Vigezo vilivyotumika, cha kwanza ni maegesho ambayo ni ardhi ya jiji au reserve ya TANROADS au reserve ya TARURA. Cha pili tulizingatia usalama. Cha tatu tuliangalia maeneo muhimu ya jamii kama hospitali, kwenye mashule. Kumbe baada ya kumaliza kufanya tathmini, tulikwenda kuangalia wale ambao walikuwa wanafanya biashara halali wakiwa na leseni za LATRA, wote walipangiwa maegesho. Tukaenda hatua ya pili, tukaangalia makundi ya watu wenye ulemavu, wote tuliwapangia vituo. Na mwisho tulitoa maelekezo kwa wale wote ambao walikuwa wanafanya biashara bila kuwa na leseni halali za LATRA waanze kutafuta maeneo kwenye wilaya zetu ambazo ni Longido, Ngorongoro, Karatu pamoja na Meru. Naomba kuwasilisha.
Haya, wanaosema muongo wangapi? Sasa nchi yetu imebarikiwa sana watu kuwa na taarifa ambao hawajawahi kuzifanyia kazi. Yaani hilo na wenyewe tumefanikiwa. Yaani unaweza kumkuta mtu anasema Makonda pale Arusha, anamiliki hoteli, ana gorofa, ana hospitali. Yaani hilo tumefanikiwa. Kumbe uongo. Sasa hapa inawezekana anayesema huyo muongo, kumbe yeye ndio muongo. Sasa mimi ninachotaka kufanya ili twende vizuri, watu wa microphone wako wapi?
Hapa unapigwa maswali na hao wananchi, unapangua mwenyewe. Yesu amesema ni muongo. Aya, sogea hapa.